Wananchi hao wamefikia uamuzi huo kufuatia baadhi ya wanafunzi wa kata hiyo kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutembea umbali mrefu kwenda shule. Na katika risala iliyosoma kwenye mahafali ya 16 shule hiyo imeonyesha kwamba zaidi ya wanafunzi 50 walioanza kidato cha kwanza mwaka 2020 wamekatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo wengine kufeli katika mtihani wa kidato cha pili.
Kuna watoto wanatembea kutoka hapa kwenda vijijini kwao zaidi ya kilomita 8 mpaka 9. Sasa tembea kilomita 9 asubuhi mpaka shuleni, utembee 9 jioni. Iwe ni kwa mguu au kwa baisikeli, lazima atachoka.
Kwa yule ambaye bado ana zile fikra potofu za kumnyima mtoto haki yake ya msingi kwa ajili ya kumtumikisha kazi tofauti tofauti, ni bora akaachana na hayo.
Walimu na wakazi wa kata hiyo wanasema kuwepo kwa bweni katika shule hiyo kutaepusha wazazi kuwatumikisha wanafunzi hususan kwenye shughuli za kilimo.
Inapofika kipindi cha kilimo, tunaona wazazi wengi wakiwazuia watoto kuja shuleni.
Kwa kuwa serikali wana mpango wa kuendelea kuboresha na kujenga mabweni, wajitahidi wajenge mabweni ambayo yanaweza kuaccommodate wanafunzi wote.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya Nyanghw'ale Constantine Mazinzi akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Geita baada ya kuongoza wakazi wa Shabaka kuchangia ujenzi wa bweni, amewapongeza wananchi hao kwa kuendelea kuwa na mwamko wa elimu.
Wananchi wa Shabaka wana moyo wa dhati wa kuondoa tatizo hili, maana hawajajiandaa na harambee hii, lakini wamejitokeza kadri Mungu alivyowajalia kuweza kuchangia chochote kwenye sherehe hii.